Watanzania wenzangu, nimetoa nikitoa wito na natoa tena wito hapa. Swala la ardhi ni swala binafsi. Niwaombe sana mjiepushe na ufuatiliaji wa ardhi kwa vikundi vidogo vidogo na kutengeneza watu ambao wanawakusanya kwenye vikundi na kuwatengenezea mazingira kwamba watafuatilia jambo lenu. Jambo lenu na haki zenu zitasimamiwa na serikali kwa uadilifu na uaminifu wa hali ya juu. Kama itatokezea kuna kiongozi wa kisiasa wa ngazi yoyote wa Chama cha Mapinduzi ama wa serikali atabainika kuchochea wananchi, kukwamisha ama kutia hitilafu zoezi hili, tumekubaliana na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kupitia vyombo vyao vya ulinzi na usalama, hatua kali za kisheria zitachukuliwa juu yao. La pili, mwenyekiti wa chama wa mkoa amenithibitishia, tukibaini kiongozi yoyote kama mimi nilivyo mbunge wa Chama cha Mapinduzi anashiriki kuchochea wananchi, kukwamisha zoezi la kutafuta majawabu la mgogoro huu wa ardhi, tumpelekee majina, atachukua hatua za kinidhamu kwa mujibu wa kanuni ya chama chake cha Mapinduzi. Nayasema haya kwa sababu nafahamu na mimi nawasiliana sana na wananchi. Yuko mwananchi anaamini yeye hawezi kulinda eneo lake mpaka ashike panga. Kushika panga ni kosa la jinai, na mkuu wa wilaya yuko hapa. Jambo la ardhi halitaki haraka, linataka tu uwe na usikivu wa maelezo ya kisheria yanayotolewa, na ardhi haihami. Kwa wale walikuwa wananisikiliza hapa, nilikuwa naongea, maana hakuna jambo naongea hapa halina msingi. Ukijikuta wewe mwaka jana 2023 kuna mtu kakuuzia kipande cha ardhi kwa kukuhesabia miguu, hakuna lugha nyingine naweza kuambia zaidi ya umetapeliwa. Hakuna lugha nyingine. Sababu nimeanzia kuanzia 83, nimeanzia sera ya ardhi ya mwaka 95, nimewapeka sheria za ardhi mwaka 1999, sheria ya mipango miji. Nikazunguka kote huko kwa nchi nzima, nimetoa maelekezo yangu kwa watendaji wangu. Nimerudi sasa hapa Ndachi kwamba mwaka 2019 ukiondoa mwaka 1983 kwamba palikuwa pameshapangwa na kupimwa, kulikuwa na mashamba 1397. Mwaka 2019 kulikuwa na master plan na imechorwa, imebuniwa michoro ya mipango miji, michoro 19, na michoro hiyo imepitishwa na michoro 17 imeshapimwa. Lakini najua hapa, maana alikuwa ananishauri mtaalamu wangu mmoja tupokee mikono. Huu sio mkutano wa siasa, huu ni mkutano wa kazi. Kuna mtu hapa nikimsimamisha atakuwa kanunua kiwanja mwezi Novemba mwaka jana, na atanipa karatasi hapa na muuzaji na mnunuzi na mwenyekiti wa mtaa, inawezekana akaweka muhuri wake. Nirudie tena, ili uwe muuzaji lazima uwe na umiliki, ndio unaweza kuhamisha umiliki wako toka kwako kwenda kwa mnunuzi. Kuwa muuzaji na mnunuzi mmekaa hapa kwamba Mheshimiwa Rosemary muuzaji, mie mnunuzi na mtendaji yupo, haimaanishi tutauziana kipande hiki cha ardhi. Ili kipande hiki cha ardhi kianze kuhamisha mikono, lazima kwanza kiwe kwenye mkono wa Mheshimiwa Rosemary mkuu wa mkoa, ili naye aweze kunihamishia kwangu. Hata nisipokuwa na karatasi, hata nisipokuwa na muhuri, kama kweli alikuwa na umiliki na akanihamishia mimi, ule umiliki utaendelea kuheshimiwa wakati wote. Lakini unaweza kuwa na karatasi, unaweza kuwa na hata hati, lakini kwa sababu aliyekuuzia alikuwa hana umiliki, ile karatasi aliyokupa na kamishna akafanya transfer bado haina maana yoyote. Ndio kauli huwa naisema, unaweza kuwa na hati una ardhi, unaweza kuwa na ardhi una hati, itaenda kidogo kidogo itakuja kueleweka. Ninayo maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba katika maamuzi yote tunayoyafanya tuwaondolee wananchi taharuki. Kwa nachoomba kuwaambia, nimekuja hapa kutoa kauli ya serikali kwamba kliniki hii sasa tutaisitisha kuanzia leo. Tunaunda timu za wataalamu na nimemwelekeza katibu mkuu kuongeza nguvu ya wataalamu kuwaleta hapa jiji la Dodoma. Toka maeneo yote anaweza kupata wataalamu kwa haraka kwenye wilaya za mkoa wa Dodoma na hata mikoa jirani. Tupate timu za kutosha. Timu zinakuja uwandani kufanya uhakiki.
Itafanya uhakiki shamba la kwanza mpaka shamba la 1397. Zitafanya uhakiki wa mikataba iliyoingiwa kuangalia uhalali wake, iliingiwa kwa utaratibu gani. Itafanya uhakiki wa michoro ya mipango miji. Itafanya uhakiki ya kina nani walikuwepo mwaka 2019. Itafanya uhakiki ya kina nani wameongezeka baada ya muda huo na nani amewaongeza. Timu hizi zikimaliza kazi yake, tutakutana tena hapa kuja kutoa majawabu.